Kisaka, niko nataka kuuliza hivi. Wewe unaonaje nini maGen Z vile walichangamka jana? Maoni yako ni gani?
Jana Gen Z ni mayouth, si ndio?
Mayouth eh.
Hawa vijana walichapa shughuli mzuri sana. Mimi na wasupport. Mimi hata penye ni baba yako naambia tu baba endelee tu kutulia. Sisi mavijana sisi wenyewe tujitokeze. Ndio wasikuwa wanalaumu baba kila wakati. Unaona ule mzee wa maandamano ameleta maandamano hajafanya nini? Sisi wenyewe tujitokeze. Sababu hata vijana walitoka wakafanya maandamano yao vizuri, hata hakuna furugu yoyote walianza. Serikali ndio iliwaanza uchokozi, hata hakuna mali ya mtu ilipotea sababu pale mavijana wa pale mayouth, wasichana warembo wetu na mandugu zetu walijitokeza na roho moja. Pale walikuwa na iPhone, masimu kubwa kubwa, mpaka hata maaskari wanaharasi tu hao watu. Unapata mtu madamu anaharasiwa, unaona hiyo si vizuri. Mimi naomba maloya wetu wa Kenya wenye wanateteanga wanyonge wajaribu kusimama na hao watoto. Wajaribu kusimama na hao kabisa, sababu hii serikali inatufanya mbaya. Na si mimi naomba generation iendelee kabisa, hii ma youth, mavijana. Hata tukikuwa tuna uwezo tujitokeze. Mimi naomba 2027 mavijana wenye wajashika wajakata kula wajitokeze kwa wingi, wachukue makula, tuaibishe hao wabunge wazee na hao wabunge wako na utoto mwingi, waende nyumbani.
Wachukue
Sisi tunaomba vijana wasimame, wakuwe na bidii, wasimame, hata kama ni urais, hata kama ni Babu Owino. Sasa tusiangalie ati kabila fulani ama ni mdogo nini nini, tutafute leader ya vijana, tujitokeze sisi kama vijana, tupigie youth mwenzetu kura.
ya vijana. Vijana mwenzetu.
Asimame hata kama ni huko mbele, wasilete ukabila mingi ati chama gani ama sijui nini. Tujitokeze tu tuseme sasa hii maneno ya wazee tawe, tuseme tu tawe mpaka mwisho, tukufe na vijana.
Mpaka mwisho.
Mayouth waongoze hapo mbele, tukue tuko sawa. Hata wabunge tunataka tukue na mavijana wenye wanajua shida yetu ni nini, si ati wenye wamepeleka matumbo zao huko mbele, unaona? Sababu ndio wanatuumiza. Na mimi naomba maskari wetu hawa waache kutumika vibaya, sababu ndio wanaweza kupiga tear gas wakaanza furugu, hata wanaharasi watoto wa watu, yeah, wanaharasi watoto, wanaharasi wasichana, na haifai hivyo. Tunasema ati maandamano ni mbaya, na maandamano iko kwa katiba. Mimi naweza sema hivi, serikali ya Kenya mnaanza kuchokoza tu wananchi hivi, nyinyi wenyewe ndio mtakuja aibika. Ruto na utakuja aibika vibaya sana. Mimi nakwambia tu, nasikia siku hizi wanakuita naitwa aje, mtalii. Mtu wa kusafiri safiri, mtalii. Hostess, hostess. Nasikia unaitwa hostess siku hizi bwana. Ati Zakayo hostess. Chunga bwana. Hii maneno itakugeukia baba. Unaona hata huko kwenyu, si ati Nairobi peke yake, hata Mombasa naona leo imekuwa moto. Hata Sugoi huko kwenyu watu wamelalamika wataki hii kitu. Ruto, jaribu kusikiza wananchi, sababu hao wananchi ndio watakuaibisha vibaya sana. Unaona bila waliaki manamba za wabunge kila mtu alikuwa na, hata mimi nilikuwa na mbunge wangu.
Ulikuwa nayo tayari?
Nilikuwa naye Jarango.
Ulimpigia jana?
Nilimpigia nikamwambia usijaribu kupitisha hiyo kitu. Akasema baba, yo nimesikia vijana wangu wanang'ata, nimesikia. Siwezi waangusha. Sasa Ruto, hata namba yako nasikia iko lakini sijaipata. Na itafuta nikupigie tu mimi mwenyewe. Nitukwambie kitu inatuumiza baba. Hivyo hivyo.
Haya, sawa sawa. Sasa afisa, umesikia maoni ya Jigonge, amesema vitu za maana sana. Kwa hivyo vijana tuungane, maGen Z tuendelee hivyo hivyo, tuendelee hivyo hivyo hadi mwisho.
Endelea hivyo hivyo. Hivyo hivyo mpaka mwisho.
Asanteni sana.